Bana, mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu kabisa wa channel hii ya Bio Media? Karibu sana tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia hapa. Kipi kimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii? Nikwambie karibu sana Official Rose D on the microphone kwenye 1 na 2 kwa ajili ya kuhakikisha basi unazipata zile zote za kiburudani. Twende sambamba mpaka tamati. Na hii leo Mange amemvaa Diamond Platnumz, amuita muongo baada ya kutoboa siri chanzo cha utajiri na umaarufu wake. Sasa story iko hivi. Ni mwanamuziki nguli kweli kweli wa Bongo Flava nchini Tanzania, Diamond Platnumz ameweka wazi falsafa yake ya mafanikio katika tasnia ya muziki, akiwahakikishia mashabiki zake kuwa kila kitu anachofanya ni matokeo ya mikakati makini na uelewa wa soko. Na kupitia ujumbe ambao aliutuma kwenye ukurasa wake wa Instagram, Diamond bwana alishiriki video kutoka akaunti ya Zongo Club ikimwonyesha akiburudisha umati mkubwa kabisa uliokuwa ukiimba kwa shangwe wimbo wake maarufu wa Koma Sava. Na katika maelezo yake bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kufafanua kuwa mafanikio hayo hayaji kwa bahati nasibu, bali ni matokeo ya mchanganyiko wa vipengele muhimu. Anakuambia talent, exposure, mikakati na market study. Mambo yamekaa hapo kama mangapi hivi, kama manne matano hivi. Na alisema vitu hivyo vimemfanya kuwa mwenye IQ kubwa sana na IQ nyingine kabisa katika mziki, na kuweza kutoa kazi ambazo zinagusa moja kwa moja mioyo ya watu kote Afrika na duniani kwa ujumla. Mwanamuziki huyo aliwahimiza mashabiki wake kutambua ukubwa wa juhudi ambazo zinawekwa kabla ya kutoa wimbo mpya, akisema anachopaswa kufanya shabiki ni kukaa na kufurahia, kwa sababu mimi tayari nimeshafanya kazi kubwa kuhakikisha mziki unawafikia. Diamond alihitimisha kwa ujumbe wa kujiamini na kuhamasisha, akisisitiza na wafanya nyie proud, trust me, sibahatishi, ninajua ninachokifanya. Kauli hiyo imeibua mijadala mitandaoni, huku wengi wakimpongeza kwa ujasiri na uthubutu wake katika kukuza muziki wa Afrika Mashariki. Sasa baada ya Diamond kuweka wazi chanzo cha utajiri wake na umaarufu wake, ambapo ametaja vitu kama vinne hivi ambavyo kama nilivyokutajia hapo juu, kwa mujibu wa yeye mwenyewe Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Pia mashabiki kama kawaida yao bwana wamempongeza sana bwana mkubwa kwa kuonekana kuwa kama kioo cha jamii, kwa maana amewainua wengi kupitia kipaji chake na akili kubwa ya kuendeleza kipaji na maarifa aliyoko nayo. Sasa bana, baada ya mashabiki kumpongeza Diamond Platnumz baada ya kutoboa siri hiyo, dada yetu wa taifa mwanaharakati katika mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi amemjibu Diamond na kumshushia kichambo kizito kama ilivyo kawaida yake kupitia Mange Kimambi hapo, kufuatia siri hiyo ambayo aliitoboa ya utajiri wake na umaarufu wote aliokuwa nao. Sasa mimi nikusogezee tu kile ambacho aliandika Mange kupitia Mange Kimambi hapo. Ameandika hivi: ingekuwa umaarufu unatokana na kipaji au market study au exposure au mikakati kama ambavyo unasema, basi kila mtu angekuwa maarufu. Ni uongo. Ameongea kila mtu ana kipaji, kila mtu ana exposure na kila mtu ana mikakati na kupambana ili awe maarufu, na inashindikana. Imewezekana kwake kutokana na uchawi anaotumia na kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Hayo ndio yanampa pesa na umaarufu mara nyingi. Na nimekuwa nikiwaambia msio mnatamani maisha ya hawa wasanii, hasa huyu Diamond Platnumz. Kuna mengi anafanya na mengi anapitia, ila mtu hawezi kusema ukweli. Kwa hiyo yote aliyoongea ni uongo mtupu. Mtu ambaye anasahau kinachompa mafanikio wote ni uongo tu. Aliweza kumaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange kwenye akaunti yake ya Mange Kimambi hapo, kufuatia kile ambacho ni siri iliyotobolewa na Diamond Platnumz kuhusu utajiri, lakini pia umaarufu wake unatokana na kitu gani, akitaja mambo kama manne hivi takribani ambayo yanamsababisha yeye kuendelea kuwa juu kila iitwapo leo. Sasa taarifa imetamatika hivyo, udaku wetu unatamatika hivyo, lakini mimi nikuache na swali mtazamaji, mfuatiliaji wa Bio Media, unaamini kile alichosema Diamond kuhusu mafanikio, utajiri na umaarufu wake, au unaungana na mwanadada Mange kwamba Diamond ni mchawi, lakini pia katika kusapoti mapenzi ya jinsia moja anahusika pia na yanampa pesa nyingi? Hebu andika comment ya kwako kwenye comment section tuangazie pengine katika hili wewe una maoni gani, mtazamaji ambaye unaitazama channel ya Bio Media kwa wakati huu na unaendelea kutufuatilia kwa karibu kabisa kila iitwapo leo. Lakini pia wakati unadondosha comment ya kwako, ni kuashua kwamba tutapita nayo next video nzuri kabisa kwa ajili ya kuangazia maoni yako.
Endelea kusubscribe, kucomment, kufollow, kushare, kulike kule mtandaoni Instagram, TikTok pamoja na Facebook. And the microphone kwenye moja na mbili, mimi ni official Rosely. Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine.